Kilio kilitoka kanisani ni kwamba Wakenya, viongozi wa siasa watulize boli hii mambo ya political realignment. Watu wanapanga kuvuka daraja kule mbele 2027. Sisi tulimpea Mheshimiwa Rais Ruto miaka 5 ya uongozi ndani ya Kenya Kwanza kutokea 2023 hadi 2027. Asante sana Bwana Spika. Kama mwakilishi wa Airport Ward ninataka kuwasupport viongozi wenzangu wa kanisa, kuwarai viongozi ama vigogo vya vyama mbalimbali. Sio wakati mwafaka watu waanze kupanga realignment ya upcoming general election ambayo kulingana na katiba itafanyika mwaka wa 2027. Imekuwa ni kama kasumba na pia ninaweza kuita saratani. Kiongozi anapotaka wadhifa ama apewe nafasi ya kuongoza huzunguka nchini kote akiuza sera. Mimi ninapopewa nafasi nitafanya 1 2 3 4. Pindi viongozi hawa wanavyo ingia kwenye kiti cha uongozi, huwa ichukui wa Kenya subira hata ya masaa 24 kabla ya watu wajaanza realignment. So nitawasupport viongozi wa kanisa kwamba wale wote waliopewa nafasi ya kuongoza nchi kwa nyadhifa yoyote ile, ikuwe county government ama national government, ni wapewe ample time ya hiyo miaka 5, mtu afanye delivery ya ile ahadi alikuwa ameweka, mtu aregelee zile sera alikuwa ameuza wakati anataka zile nyadhifa. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais alizungumzia universal health. Mheshimiwa Rais alituahidi affordable housing. Kwa nini asipewe nafasi ya kuhakikisha kila mwana Kenya amepata nafasi ya matibabu, madawa na huduma bora kwenye zahanati zetu? Kwa nini Mheshimiwa Rais asipewe nafasi ya kujenga manyumba kaunti zote 47? Yeye akiamka amekuwa na mpango hii, mara unasikia oh, kuna realignment, mtu anasema baba baba kuja upande wetu.
Kuna point of order kidogo tu. Kama tu mheshimiwa.
Nina swali kwako.
Uliza.
Naomba waambie hii bunge mwenye amezuia William Ruto kufanya kazi yenye aliahidi Wakenya. Thank you.
Asante sana mbunge mwenzangu. Sikusema rais amezuiliwa na mtu yeyote kufanya kazi, bali kilio kilitoka kanisani ni kwamba Wakenya, viongozi wa siasa watulize boli hii mambo ya political realignment. Watu wanapanga kuvuka daraja kule mbele 2027. Sisi tulimpea Mheshimiwa Rais Ruto miaka 5 ya uongozi ndani ya Kenya Kwanza kutokea 2023 hadi 2027. Lakini tukifanya realignment, yeye anapanga hii, mtu anapinga kule, anapinga kule, anapinga kule. Unajua cooperation huwa tunaita moral support. Mheshimiwa Rais akitaka kupanua hata kama ni hiyo hospitali ndogo hapa ya Magongo Health Center, anapopata pingamizi on the ground, lakini kuna masehemu watu wanapewa matibabu chini ya miti. Kule kwetu Lodwar, Turkana hawana zahanati, hawana facility ya kutosha. So mimi pia nitaongeza sauti kwa viongozi wa vyama, viongozi wa siasa. Mtu anapopewa nafasi ya utawala apewe nafasi kulingamana na dictates za constitution, ni 5 year term. Mtu anapoendelea kufanya mikakati na kudeliver zile ahadi nyingi alikuwa amepeana, mtu huyo ni apewe nafasi nzuri ya kufanya kazi, sio makelele kushoto, makelele kulia, makelele magharibi na mashariki, inafanya mtu anakufa moyo. Baadaye tutakaporudi during campaign, We will be gauging the president, the governor, the senate, the MCA. What did you deliver? When we don't give them time to deliver, surely they may not deliver. I rest my case.
Yes. Labda mheshimiwa kama
Sijasimama hapa niongee kwa niaba ya rais wala sio mouthpiece ya rais, lakini kama moja ya mtawaliwa imekuwa ni kasumba yetu sisi wa Kenya. Mtu akipewa nafasi ya uongozi hata kama ni area ndogo ya uwakilishi wodi, akikula Biblia leo, kesho realignment imeanza. Hawa watu watafanya delivery saa ngapi? Kwa hiyo sio hoja ya kwamba Rais Ruto tumpe muda gani. Alikuwa amepewa kitambo na ile katiba ya 2010. Ako na miaka 5 ya kuongoza nchi chini ya Kenya Kwanza government. Adeliver kila promise alikuwa amemake. So hii kupanga panga, mnapanga nini? Mnapanga nini? Ngojeni siku za kupangana itafika. Mtaweka hiyo realignment yenu. Kama rais haja deliver, mtamreplace. Kama pengine ameperform 80, 70%, aongezwe. Kwa nini yeye kuwe one term president bwana?